Wananchi wa kata ya Mzinga, wilaya ya Ilala, jijini Dar es Salaam sasa wameanza kuwa na matumaini ya kupata huduma za afya katika maeneo ya karibu katika kata hiyo baada ya uongozi wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kuanza kumalizia ujenzi wa kituo kikubwa cha afya kilichoanza kujengwa na kukaa bila kukamilika kwa miaka 7.
Matumaini ya mwaka mpya 2025 ya kukamilika kwa kituo hicho yanakuja baada ya mkurugenzi wa halmashauri ya jiji ya Dar es Salaam Elihuruma Mabelya kutoa fedha na kusimamia kwa kila hatua ya ujenzi na kutoa miezi 3 kwa mkandarasi kuhakikisha kituo hicho kinakamilika ili kuanza kutoa huduma.
Tulisema miezi 5-6 iliyopita kwamba tunakwenda kufanya operation kuhakikisha kwamba mradi huu na miradi mingine ambayo kwa kweli ilikuwa haiendi vizuri tunakamilisha, na tumefanya operation. Kwa hiyo namshukuru sana mganga mkuu kwa nguvu kubwa ambayo ameiweka, lakini pia nishukuru management na baraza la madiwani, halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kwa namna ambavyo wameendelea kutupa nguvu ili kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika na unakwenda kuhudumia wananchi.
Aidha, Mabelya pia akataja mpango mpya ambapo halmashauri hiyo katika mwaka mpya wa 2025 inanunua magari makubwa mapya ya kisasa yatakayokuwa yakitoa huduma za matibabu katika maeneo mbalimbali kwa kuwafuata wananchi popote walipo.
Tumepata ridhaa hiyo ya kununua magari mawili makubwa ya kisasa ambayo yatakuwa na huduma zote. Kutakuwa ndani, kutakuwa na ultrasound na huduma nyingine na x-ray na huduma nyingine zote za muhimu ambazo mwananchi anaweza kuzipata. Kwa hiyo kwa mwaka 2025 wananchi wa jiji la Dar es Salaam wakae wakiwa na matumaini kwamba sekta ya afya inaendelea kuimarika, na sisi kama wasimamizi tutahakikisha kila mwananchi anakuwa na afya njema na kumfikia pale anapopata changamoto ya afya.
Mganga mkuu wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam Dr. Zaitun Hamza amesema idara hiyo imejipanga katika kuhakikisha vitendea kazi, vifaa tiba, dawa pamoja na watumishi vinakuwepo katika jengo hilo kubwa ambalo linatarajia kuwa na huduma mbalimbali zikiwemo za mama na mtoto.
Sisi kama sekta tumejipanga. Kwa upande wa watumishi tayari tumeshafanya relocation, tuna expect ndani ya miezi 3 ijayo kituo kinaweza kuanza kupata huduma. Lakini kwa upande wa vifaa tiba tayari tumeshatenga milioni 700 kwa ajili ya vifaa tiba vya hapa. Lakini pia kwa upande wa miundombinu mingine tayari mkurugenzi alituita, na hilo ni namna ya kipekee tunaweza tukamshukuru.
Lakini sasa leo tunazungumza historia kubwa, mabadiliko makubwa, lakini yenye matumaini ya kwenda huko ambako wananchi wa kata hii na kata za pembezoni ambazo wamekuwa wakisubiri kwa muda mrefu. Mkurugenzi, mimi niseme bila uficho ndani ya nafsi yangu, tukupongeze sana.
Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ujio wao na mwendelezo mzuri, kwa sababu tulikuwa tunakwenda sehemu nyingine mbali kidogo kwa ajili ya huduma ya afya. Kwa hivyo tunashukuru jitihada ili wananchi wapate huduma katika kituo hiki cha afya.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.